Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku.
DC.
Naona Mwijaku bwana leo ameamua kufunguka mengi kwa huyu mdada.
Okay. Mrembo mpya wa Harmonize.
Mrembo mpya wa Harmonize.
Kijana ameopoa mzungu tena kwa mara nyingine, na anasema kwamba ndo mwanamke wake wa maisha kwa sasa, kwa sababu ashatuambia kwamba yeye hajaumbwa wala hajaletwa duniani kwa ajili ya kutesa wanawake na kunyanyasa wanawake. Yeye ameletwa, amekuja duniani, ana upendo, anapenda, ana feelings, ana vitu kama vile. Kwa hiyo inabidi awe na mwanamke ambaye ni wa maisha, sio leo yuko na huyu, kesho kuna mtu fulani, kesho hivyo, yani sio poa. Kwa sisi katuletea mzungu, na sisi tuko happy kupata mzungu mwingine tena nje ya Sara. Mambo ni burudani.
Mwijaku anasema, anamwambia huyu mzungu kwamba kuwa makini na wabongo. Watakuletea mambo mengi, lakini angalia sana wasije wakajaribu kukucontrol kihisia.
Okay.
Wakiuteka moyo wako wakajua huyu madhaifu yake, wabongo watakutikisa sana.
Watakujaribu sana, watakufanyia vitu ambavyo vingine hukutegemea kufanyiwa.
Sasa hivi Mwijaku bwana akaweza kuwaposti tena hapa kwenye page yake Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba Harmonize, unapofanikiwa kuondoka kwa mtu ambaye hakuwa kwa ajili yako, Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia.
Okay.
Manake Harmonize alipotoka kwa Wolper, Sara, Kajala, Shanteli, anasema hao wote hawakuwa kwa ajili yake.
Kwa Mungu amebidi ambariki kwa sababu sasa hivi kapatikana mwanamke ambaye yupo kwa ajili yake. Lakini ni jinsi gani tunaweza kujua kwamba huyu mwanamke ni wa kwake sasa kwa muda mfupi huu? Inakuwa ni ngumu sana kumjua kwa sababu kwamba kujua kwamba huyu hapa mwanamke ni special kwa Harmonize, na huyu mwanamke anaweza waka last wakadumu kwa muda mrefu wakiwa kama mpenzi au mke na mume. Hatujui kwa sasa hivi, ni vigumu sana kuongea kwamba hawatadumu, watadumu. Kwa sababu mahusiano yanabadilika. Mtu anaweza umempenda akiwa bado mko Marekani, anakuja Tanzania asema mimi kwa kweli hapa huko hamna, labda kama unanipenda tukaishi Marekani wote. Harmonize asema kwamba siwezi kwenda kuishi Marekani, basi tuachane. Yote inawezekana.
Anasema hata siku moja usijute kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, mambo ambayo yalikuletea huzuni na kuugua moyo. Jaribu kuelewa kwamba yalitokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, find yourself, na kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Anasema God's time is the best. Alafu akamtagi pale Brian TZ.
Okay. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tulia wala usinungunike. Lakini nyie tena mtakuja ataachana, mtaanza, kwa sababu Mwijaku huwa ni mtu ambaye jumbe hii au maneno haya huwa anarudia sana. Kipindi kile imekuwa confirmed official yuko na Kajala, aliweza kuandika maneno haya, maana yake tukasema kwamba kwa sasa hivi Sara hakuwa ni mtu sahihi kulingana na Mwijaku. Leo hii akampata Kajala kama anaandika Mwijaku maneno haya. Kajala hasiba yupo kwenye ngome tena ya Harmonize. Harmonize yupo na mwanamke mwingine Brian. Kwa hiyo tena ameshageuka, wale wengine wote waliopita kwa Harmonize hawakuwa sahihi.
Unajua hata ukiangalia jumbe ambazo Harmonize alikuwa anaziandika kwa Kajala, si ndio kama hizi hizi?
Yeah, na sivi bora sivi hata hajaandika sana. Hajaandika sana. Kwa Kajala alikuwa na posti kila siku mambo mapya nini. Kajala naye akawa ameshaingia, amesha data, amemuelewa kijana wa watu, akawa anaandika maneno mazito, unaona walikuwa wanaonyeshana umwamba kwamba sasa ndo tumepata, na nasema sijawahi kuwa na kitu special kama hiki nilicho nacho sasa hivi. This time around nimepata mtu ambaye ni chaguo la moyo wangu. Wakawa wanasifiana vitu kama vile mara utanipesha mama asubuhi asubuhi tu supu ya samaki kutoka Mwanza. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana. Mwisho wa siku mahusiano yale ambayo tuyategemea yatadumu hayakuchukua round, yakawa yamekwisha. Mambo mazito sana.
Sasa kwamba mbona mwanamke akajibana kama mkojo anataka kumtoka. Ngesa kwamba acha shobo za kilandage wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mungu anambariki kwa kuchukua eti wadangaji wa Marekani alafu aje nao Bongo. Anasema hao ni wale wapiga picha. Huyo mwingine anasema kwamba huyo saizi yako sio lile gazeti lililosomwa na kila mtu.
Kwa hiyo nyie mnamjuaje? Kwamba Kajala alikuwa ni gazeti ambalo limesoma kila mtu. Je, huyo mnamjua maisha yake alioishi?
Mnajua background yake alikuwa na nani, ameachana na nani mpaka kufikia kumpata Harmonize. Huwezi jua, unakuta series yake akikuelezea mpaka unachanganyikiwa. Alafu unakuta huyu ambaye unamchukua kama ni gazeti limesoma jioni, simu unafuata gazeti ambalo nimeshaenda kununua gazeti jioni, limesomwa na kila mtu. Hapana, unakuta yeye alikuwa na mahusiano yake, hata ashakuwa na watu mahusiano yake permanent au watatu au wanne wawili, alafu mwisho siku akaachika ukampata wewe.
Unajua hata nani Kajala naye alifanyaga maamuzi magumu kudate na Harmonize wakati anajua kabisa alikuwa ni mpenzi wa rafiki yake Wolper.
Sasa washaachana. Sio mbaya yani, sio mbaya. Yaani ile sio mbaya kwa sababu wameshaachana, hayupo tena na Wolper. Yaani mjini ni hapa tu, ni kubadilishana tu zile, unajua pini tu ni kubadilisha. Password yako ilikuwa ni ngapi? Ya 20 27 12, okay. Mimi nabadilisha itakuwa ni 119 hivyo. Yaani uwezo kusema kwamba eti niache kwa sababu ashadate na mtu fulani, ashadate na mtu fulani. Ukifuata hayo hata huwezi kuwa hata na mwanamke kwa sababu atakwambia kwamba yule mbona kwa demu wangu yule saa, yule bana, yule kwa demu wangu yule siwezi. Kwa hiyo unasema hamna, kumbe asha kutembea na yule mshikaji, siwezi tena kuwa naye mimi. Kwa hiyo inakuwa inajulikana ashatembea na Wolper, ashatembea na yeye mwenyewe, mara Harmonize unasikia kwamba huyu mwanamke kaja ashatembea na mtu fulani na mtu fulani, lakini bado anataka niwe naye kwa sababu hakuama naye, hakuama nacho kile kitu, kilibaki kama kilivyo.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba wifi yetu mzuri hadi raha, kwa sababu kwamba wataachana tu. Huyu hapa mwingine sasa kwamba mi naona alichofuata USA ni mapenzi na sio kazi jamani, maana show zote zilimebuma ghafla.
Lakini show zikawa zimeshamalizika bana, anarejea sasa hivi nyumbani na muda wote nahisi kama sio asubuhi au usiku anaweza katia timu nyumbani, kashafika. Tumwombee tu safari njema aweze kufika salama. Asivipo njiani.
Huyu sasa kwamba jamaa unajikutaga wewe ni mshauri mzuri.
Mwijaku.
Sasa kwamba bonge la demu jamani, kiukweli huyu demu ni mkali sana.
Watu wamemuelewa sana eh? Watu wamemuelewa sana yani, sana. Yaani wale wengi hakuna mtu ambaye amempondia kwenye swala uzuri, wamekasifia sana kamdada. Sasa kinabaki je, atendana na mazingira ya Bongo? Je, atakubali kufanya vitu vya kibongo bongo?
Jua hili lilivyoshushwa chini kidogo. Ataweza?
Kwenye jua fresh tu, yani mazingira tu ya huku kwetu yani. Je, atendana na sisi, atakubali ushemeji shemeji na mazingira ya huku? Mara masuala mshangaa mtu amejitanda vitenge, sema namna gani huku? Mara kajifunga kitenge huyu, kwa sababu unakuta kule kwao mambo haya hayapo kabisa. Jifunga vitenge tena.
Atakuja atazoea tu. Kila kitu ni mafundisho, kila kitu ni kuzoeleka. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.